Tundu la ziada katika sikio kitaalam huwa linaitwa preauricular sinus. Tundu hili huwa linatokana na kasoro za kimaumbile katika tishu laini zinazoitwa preauricular, na hii iligundulika mapema kabisa mnamo mwaka 1864 na mwanasayansi anayeitwa Van Heusinger. Sasa hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kibaiolojia, yaani ya kimwili. Lakini leo nataka nikufunulie siri kubwa kuhusiana na tundu hili la ziada la sikioni. Tundu hili bwana huwa limebeba siri kubwa sana ya kiroho. Kama wewe umebarikiwa kuwa na tundu hili, basi wewe umetumwa duniani ili uwe daraja kati ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Wewe ni kama kituo maalum ambacho nguvu ya kiroho huwa inajaribu kuweka connection na nguvu za kimwili. Unapokuwa na tundu hili, unakuwa na uwezo wa ajabu wa kusikia sauti na mitetemo ya nguvu za kiroho ambazo watu wa kawaida huwa hawawezi kuzisikia. Kiroho, tundu la ziada la sikioni huwa linaashiria athari ya ulimwengu wa nje katika maisha yako ya kibinafsi. Tundu hili pia huwa linahusishwa na kuwa na bahati nzuri maishani. Na kuna watu wakijua kuwa una hili tundu la ziada sikioni, wanaweza kukuonea wivu kutokana na uwezo wa ziada unaokuwa nao. Na uwezo huu wakati mwingine huwa unakusaidia kujitahadharisha ikiwa hali yoyote ya hatari inataka kukupata, kwa sababu mitetemo hiyo mibaya huwa inatokea katika mazingira yako. Kwa hiyo huwa ni kawaida kabisa kwa watu wenye tundu hili la ziada kuwa na uwezo wa kusikia sauti isiyokuwa ya kawaida ambayo watu wengine hawawezi kamwe kuisikia, ambapo hapo kunakuwa na nguvu za asili zinazotumia sauti kama njia ya mawasiliano. Huwa inaaminika kuwa roho huwa inawasiliana na ulimwengu wa kimwili kwa kupitia njia kadhaa kama vile ndoto, maono ya jicho la tatu, hii nilishawahi kufundisha, sauti na kadhalika. Sasa njia ya ziada ambayo roho inatumia kuwasiliana na mwili ni pamoja na kutumia tundu la sikioni. Sasa watu wengine wanaweza kukuchukulia kama umechanganyikiwa pale unapoanza kuwasimulia kuhusu sauti ulizokuwa ukizisikia. Utakuta watu wanakushangaa kwa sababu wao hawana uwezo wa kuzisikia hizo sauti. Na inasemekana kwamba kadiri unavyowasimulia watu ndivyo uwezo wako wa kimungu unavyopotea na kuwa dhaifu. Na hii ndio sababu inashauriwa kwamba usimwambie mtu mambo unayoyasikia, kwa sababu mara nyingi mambo hayo yanakuwa yanakuhusu wewe mwenyewe. Unapokuwa na tundu hili, unakuwa na misheni yako ya kiroho ya kukuwezesha kukamilisha malengo yako maishani. Pia inasemekana kwamba ukiwa na tundu hili sikioni, utakuwa ni mtu wa kupenda kusaidia wengine kwa kutoa mafundisho chanya kwao. Na bila shaka utaishi maisha ya kuridhisha yenye wingi wa mafanikio kwa sababu unakuwa na nguvu ya ziada. Na ukiwa na tundu hili sikioni, hautabarikiwa tu kuwa na utajiri wa kiroho, bali pia utakuwa na ustawi wa kimwili na unaweza kuvutia utajiri kwa urahisi bila jitihada kubwa. Baadhi ya Wakristo huwa wanaamini kwamba manabii wote walikuwa na tundu la ziada katika masikio yao. Kwa hiyo watu wenye alama hii wanatakiwa kuwa watu maalum au watu watiwa mafuta, kwa sababu wametumwa na Mungu kutimiza kusudi fulani. Kwa hiyo kama wewe ni mmojawapo kati ya wenye tundu la ziada sikioni, basi huu ni wakati wako wa kuyafanyia kazi haya ninayokuambia. Tumia uwezo na nguvu zako kikamilifu kwa ajili ya faida yako mwenyewe na watu wengine. Na ujumbe mwingine muhimu kwako unaopaswa kuzingatia ni kujitolea muda wako kwa ajili ya ukuaji wa kiroho ili kuelewa maana halisi ya maisha ya mwanadamu duniani. Hii ni fursa kubwa kwako kuunganishwa na nguvu ya ulimwengu wote na kujitajirisha na faida ambazo ulimwengu unakupa. Tukija katika upande wa tabia, kama una tundu la ziada masikioni, wewe ni mtu ambaye una asili ya kuathiriwa kirahisi au kubebwa na yale ambayo wengine wanasema juu yako. Yaani kwa mfano, kama mtu anakusema vibaya au mtu amekwambia kwamba wewe una udhaifu fulani, huwa unakosa kujiamini. Na pia watu wakikusifia juu ya jambo fulani, basi huwa unafurahi kwa urahisi.
Yaani unakuwa ni mwepesi wa kuathiriwa na yale watu wanayosema juu yako. Katika maisha yako ya kila siku unaweza kuonekana kwamba unajua wengine wanafikiria nini bila wao kusema chochote. Yaani wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukimwangalia tu mtu unajua kwamba huyu anawaza nini, huyu atakuwa ananiwazia baya au huyu ananiwazia mema. Au unaweza kuwa na hisia kali kuhusu siku zijazo bila kuwa na sababu yoyote ya kimantiki, isipokuwa tu inakuwa ni uvumbuzi wako. Yaani kwa mfano unaweza ukasema kesho kutatokea ajali, au unaweza ukasema ile gari tulilopanda litapata ajali. Watu wakikuuliza kwa nini, kwa sababu gani unasema hivyo, unakuwa huna sababu ya msingi. Yaani unakuwa huwezi kutoa sababu za kitaalam kuhusiana na swala hilo, lakini unajikuta tu unapata meseji hiyo kichwani mwako. Na mara nyingi watu waliozaliwa na alama hii masikioni huwa wanajulikana kwa kuishi maisha ya kifahari. Somo ambalo watu hawa watalazimika kujifunza katika maisha yao ni jinsi ya kushare kile ambacho wamepata na wengine, yaani kutokuwa na uchoyo. Kwa sababu tunapobarikiwa kitu kama vile utajiri au mali, tunapewa fursa hii kuwasaidia na wengine pia. Kiasili watu hawa huwa ni wakarimu sana na kamwe huwa hawana ubinafsi, na wameumbwa kwa hivyo ili kuweza kutoa kwa wengine vitu vya ziada walivyojaliwa. Watu hawa mara nyingi ni wenye busara sana na wanaweza kuonekana ni watu wakomavu kiakili tangu pale walipokuwa watoto wadogo. Watu hawa wenye tundu la ziada masikioni huwa wanaongozwa na Mungu na wanapewa taarifa zinazohitajika ili kushinda changamoto na masomo ambayo watu wengi huwa hawapewi. Watu hawa wamekusudiwa kukamilisha jambo ambalo litabadilisha namna ambavyo wengine wanafikiri. Sasa ili uweze kufikia hili, unapaswa kuwa na mwongozo na uelewa wa ziada. Vinginevyo unaweza kujikuta unaenda kinyume na taratibu, kama ambavyo tunaona wengine wanavyoharibu katika jamii yetu. Na kitu kingine, inasemekana kwamba tundu hili huwa linamkinga mtu na madhara. Katika jamii nyingi kumekuwa na tamaduni za watu kutoboa masikio yao, hasa kwa upande wa wanawake. Na watu wengi wamekuwa wakilichukulia hili kama urembo. Lakini naomba nikuambie kwamba kutoboa masikio au lile tundu linalotobolewa huwa lina maana nyingine kubwa ya kiroho. Inasemekana kwamba tundu lile linalotobolewa katika sikio huwa linatumika kupata mawasiliano fulani ya kiroho ambayo watu wengine huwa hawapati. Lakini tundu hili artificial, yani ambalo linatengenezwa na binadamu, huwa halina nguvu kama hili ambalo nimeliongelea hapa, yani ambalo mtu anazaliwa nalo kiasili. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi hiyo ndio siri ambayo nimekumegea. Na kwa wale ambao mna tundu la ziada katika masikio yenu, zingatieni sana yale ambayo nimewaambia katika video hii. Inaweza kuwasaidia sana katika maisha yenu. Basi hiyo ndiyo siri ambayo kwa siku ya leo nimeamua kuwamegea ili na ninyi mpate kujifunza. Naamini umejifunza mengi sana katika video hii. Hakikisha una like video hii, na kama bado ulikuwa hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo muda huu ili uendelee kujifunza mambo mengi mazuri kutoka katika channel hii. Asanteni sana.